Ana malengo ya kujenga hoteli, mwingine ana malengo ya kujenga kanisa, mwingine ana malengo ya kujenga msikiti, mwingine ana malengo hela yake akanunue majini, mwingine ana malengo hela yake akanunue vitu vingi tu vya ajabu ajabu, akajenge sheli, ajenge chuo cha watoto yatima, mwingine hela yake ana mawazo ajenge jela. Lakini mimi namconvince, nambadilisha, kanunue gari. Aisee, msogeza mic yako. Unajua usifanye mchezo kumconvince mtu mwenye elimu aliosoma, afu mimi sina elimu.
Sure. Sawa.
Kwa hiyo ni kazi kubwa, ndio maana nikawa brand. Mimi ndio nimefanya biashara ya magari iheshimike, na watu wakija kununua magari nao waheshimike. Watu walikuwa hawapewi maua yao, walikuwa hawapewi discount hizo au fursa kama hiyo. Hivi si unaelewa? Mjue mtu zamani alikuwa akinunua gari unamuona tu kama haja kununua chips.
Kama kaja kununua chips.
Kumbe yule mtu abidi umtukuze, ile hela ni nyingi alokuja nayo. Hivi si unanielewa?
Angeweza kufanya vitu vingi tu.
Vitu vingi angemsaidia yoyote, angempa, angemshukuru, lakini tunanunua mabati yale, gari ni bati. Anatushukuru nani? Alojenga hatumjui. Si tu wewe Mogera, unajua mtoto wa Kigamboni simu yake itakuwa ya wizi.
Simu sio ya wizi bwana. Tarehe 18.
Oya, Kizimkazi Festive kwa mama Zanzibar tarehe 18 mje jamani. Watu wote mnaombwa, t-shirt zipo za kumwaga hizi hapa.
Tisheti zipo nyingi sana.
Ziko nyingi sana, mje jamani, mje Kizimkazi Festive.
Mimi Mogera nitakuwepo na mjomba Doto.
Mje.
Huyu sio mjomba sasa hivi, huyu anko.
Oya.
Unajua mjomba hana hela.
Mshamba, oya. Ngoja nikwambie, watu wanakumind ujue Mogera tabia yako kuwapiga watu kuwafanya vikatuni.
Acha ni mind.
Sijui unajifanyia wewe ustazi nani, sijui nani una biashara. Mimi mwenyewe nakumind, usione hapa tunapiga labda promo zetu za kimaisha, lakini mimi nakumind. Sema hii promo ya serikali. Jamani, Kizimkazi Festival mje, lakini huyu mtoto mshamba.
Tarehe 18.
We cheka, we mshamba. Unajua we mshamba sana Mogera.
Safari.
Mimi nakwambia kweli, we mshamba Mogera.
Sasa usinimind basi anko.
Kwa nini unanifanyaga hivyo mimi mtu mzima?
Usinimind. Sasa sinakuweka sawa.
Brother Don, kwa nini unanipiga? Unaniweka sawa vipi? Mimi sina akili. Naona mimi sijasoma kama nyewe.
Waambie kwanza safari inaanza saa ngapi?
Kizimkazi tarehe 18 mje jamani, Kizimkazi Festival mwanze kuondoka tarehe 16, 17, 15 mwanze kunyanyuka. Mje kwa mama tulikozaliwa Kizimkazi.
Sisi wakubwa wa kazi tunaondoka saa ngapi?
Sawa.
Wape ratiba.
Sisi tunaondoka na ndege bwana, acha. Sasa mimi nakumind bado. Sometimes unaweza taka kwenda Zanzibar ukanipiga pigia simu. Mimi mfanya biashara bwana, sitaki mambo yako Mogera. Hii nakwambia, haya shauri zako.
Tunazo, mnaongea. Haya, tulivyokuwa waambie kwanza tu.
Mimi nakumind sitaki. Toa kwanza, kata hiyo simu ushaniuzi mshamba. Kwani unanipigia simu unanifanya mimi katuni Mogera? Mimi unaona bwege nini?
Waambie kwanza tulivyokuwa.
Toa simu, hebu toa simu lako. Toa simu lako. Shamba hiyo.
E bana, mwaka 1902 mwanasayansi mmoja anaitwa Willis Carrier bana, huyu mwanasayansi alivumbua kifaa kinaitwa the air treating apparatus. Wa miaka hiyo walikuwa wanaitambua kama hivyo. Hii kwa Kiswahili tunaita kifaa cha kutengeneza hewa. Yaani kwa kujua Kiswahili kidogo maneno kidogo yanacheka kidogo, sawa? Lakini hapo mnanielewa kwamba hii ilikuwa inaitwa the air treating apparatus. Ndio baadaye huyu jamaa wakawa wamempa jina la the master of air conditioning. Sasa mwaka 1999 bana, kampuni ya TCL wakawa nao wamekuja na hichi kifaa cha AC na wakatuletea AC ambazo zina inverter. Hizi AC bana unazipata dukani kwetu sasa hivi. Mwaka huu hapa 2024 unazipata dukani kwetu, tunakuletea mpaka site yako kwa hapa Dar es Salaam, tunakufungia kila kitu juu ya gharama ambayo tumeziweka hapo chini ya uvungu. Angalia bei zetu. Karibuni sana.
Nasema dunia inaenda mwisho, wasomi mkae chonjo, dunia inaenda mwisho. Oya, mambo ya watoto nyumbani haya. Nasema dunia inaenda mwisho, nasema wasomi mjipange sasa, nasema dunia.
Wasema nifanyia nini?
Oya, tuko Tabata Senene.
Yes.
Ndani ya Goshen Kids.
Wasomi kazi mnayo. Unaambiaje?
Wakaribia hapa Goshen Kids, bei zinazungumzika, kwa wasio na wasiwasi, kila kitu kinapatikana.
Eh. Oya, njoo sikiliza. Maisha sasa hivi hatuogopi. Kama una kidogo kidogo njoo uwekeze.
Yeah.
Ikitimia chukua gari lako la ndoto yako kampe mwanao enjoy. Usiforce maisha. Leta kila siku kidogo kidogo. Sawa, ikitimia njoo chukua gari lako, hatukopeshi.
Yes.
Leta lile, leta lile. Mbona usafishe?